السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فقد فاز المتقون. وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. واعلموا أن الفوز للمتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. ويقول مولانا تبارك وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله. صدق الله العلي العظيم، وبلغ نبينا الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم فقهنا بالقرآن، اللهم اجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndugu zangu Waislamu, tuko katika masiku ya mwisho mwisho ya mwezi wa Ramadhani, tukiwa tumebakisha Ijumaa moja inayotufuata. Masiku yameenda mbio sana, siku zimeyeyuka, siku zimeyoyoma. Ndani ya Ramadhani, ndugu zangu, kama tunavyosema kila siku, ni mwezi ambao kwamba wapendelewa zaidi katika kuzidisha zile kheri ambazo kwamba mwanadamu afaa kuzifanya. Nimetangulia aya nikisoma ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yosema kwenye kitabu chake, innamal mu'minuna ikhwa, hakika waumini wote ni ndugu. Waumini wote sisi tuko katika chini ya mwavuli mmoja, mwavuli wa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kila aliyetamka kilima kama hichi mtambue kwamba ni ndugu yako Muislamu. Bali hadithi yatuambia almuslimu akhul muslim, Muislamu ni ndugu ya Muislamu. La yadhlimuhu, Muislamu hawezi kumdhulumu ndugu yake Muislamu, hamfanyii vitimbi, hamsalimishi kwa adui. Bali utaziona hadithi ambazo kwamba ukizisoma katika kutujumuisha sisi kitu kimoja, zatuhimiza sana hadithi na aya za Mola Subhanahu wa Ta'ala kwamba Waislamu wawe jambo lao ni moja. Haja ya mwenzako iwe ni haja yako, shida ya mwenzako iwe ni shida yako, furaha ya mwenzako pia iwe ni furaha yako. Huu ndio Uislamu ndugu zangu. Lakini twafikia mahali Waislamu twateta sisi, twafikia mahali Waislamu twakosana, twafikia mahali Waislamu twakosa kuelewana, si ndani ya majumba yetu, si ndani ya misikiti, si ndani ya madarisi zetu, si katika makazi yetu. Pahali popote utakuta hutokea ile kwamba huyu na yule wakakosa kuelewana kwa hali moja au nyingine.
Kwa kuwa Uislamu umetuhimiza sisi tuwe ni ndugu na tuutambue undugu wa dini yetu na tujuane kwa sababu ya dini yetu. Ndugu zangu, nataka nizungumze machache Jumaa ya leo, sababu ya wanadamu kuteta. Ni mambo gani ambayo kwamba huwafikisha wanadamu wakaja wakafikia mahali ikawa hawaamkuani wala hawaangaliani? Ili hizi sababu ambazo kwamba zatusukuma sisi kwenye utesi, hizi sababu ambazo kwamba zatusukuma sisi katika kukosana na kutoelewana, tujiepushe nazo ili tusimamishe aya ya Mwenyezi Mungu katika kuitekeleza, innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum, Waislamu wote ni ndugu, tengezeni undugu wenu. Tukishajua sababu ya homa tutajiepusha, hatutoshikwa na homa. Tukishajua sababu ya typhoid tutajiepusha, hatutopata na typhoid. Haipendezi tuwe tutumia dawa kila siku ya typhoid wakati kile ambacho kwamba chatuletea maradhi twakitumia kila siku. Kwa mfano, una maradhi ya kifua, una maradhi ya kichwa, lakini ukaambiwa wewe ukitumia maji baridi kifua chako kitazidi kukuuma. Haipendezi uwe wanwa maji kila siku, kisha kila siku uwe wameza dawa za kukupoza kifua. Baada ya kumeza dawa za kupoza kifua, si uwache maji ya baridi kunwa ili kifua kisikuume? Umeambiwa wewe kichwa chako kitakuuma unapotembea katika jua kali au unapopigwa na vumbi jingi. Baada ya kwenda kununua panadoli na mara moja na dawa zingine za kupoza kichwa, epusha sababu zinazokufikisha wewe kuumwa na kichwa. Sisi twateta kila siku, kisha tukaitana kuja kusuluhishana. Mke aweza kukosana mumewe, kisha baadaye mume au mke akaona hapa ilipofikia watatuwaite wazee, wakaja wakawekwa chini wanandoa, wakazungumzishwa na wakapatanishwa. Au kazini wafanyikazi wakakosana, ikabidi bosi aingilie kati akapatanisha wale wafanyikazi waliokosana. Misikitini hukutokea maratibu na imamu au mmoja yoyote kati ya wanaoswali wakakosana na mmoja kati ya wanaoswali wenzake, ikabidi labda imamu au mtu wa karibu au mtu mzima mwenye busara aingilie ile kesi kupatanisha. Kabla ya kufikia mahali, ndugu zangu, kupatanishwa, tukitafute kile chanzo cha kutufikisha sisi katika kukosana, ili tukiepushe hicho chanzo kisitupate, tusianze kuwasumbua watu kuja kutupatanisha, wakati kila siku tuna zile zile sababu ambazo kwamba zatupelekea kwenye chuki tutazifanya, na huku tuwasumbua watu kuja kutupatanisha. Kaona maudhui haya kwetu sisi ndugu zangu ni muhimu sana, tuyatambue, tujue, tuelewe na tufahamu yale ambayo kwamba wanadamu yatufikisha mahali sisi tukakosana, si Waislamu, sio wasiokuwa Waislamu, wanadamu wote kwa jumla. Haya ambayo kama tutayataja ni mambo ambayo kwamba yawafikisha watu kwenye utesi na kwenye kukosana. Kwanza ndugu zangu, kazi ya kukosanisha watu ni kazi ya sheitani. Qur'ani yatuambia inna shaytana yanzighu bainahum, shetani huja kati ya utesi kati yao. Apenda akiona mke na mume hawaelewani, Muislamu na Muislamu mwenzake wamekosana, kwake shetani hili jambo ni zuri sana, na kwake yusikia raha akiona watu katika hili, bali ndiyo ahadi aliyoitoa kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwamba atakuja kutekeleza misheni yake ya kuwakosanisha watu na kuwatoa watu katika ndia ya sawa. Inna shaytana kana lilinsani aduwwan mubina. Qur'ani yatuambia kwamba shetani kwa mwanadamu ni adui wa wazi. Hakuna adui mkubwa kwa mwanadamu kama shetani. Ndio utaona Mola Subhanahu wa Ta'ala katika kumuonea huruma na kumsikitikia mwanadamu Muislamu ndani ya Ramadhani akamuondoshia shetani ili zile kheri zilizokuwa ndani ya Ramadhani azipate bila ya pingamizi yoyote kwake. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume asema katika hadithi, inna shaytana qad yaisa an ya'budahu almusallun, shetani ashakata tamaa na kuabudiwa na wenye kusali fi jazirati al-arab, katika Gulf ile Middle East. Shetani ashakata tamaa kuabudiwa na wenye kusali ndani ya sehemu kama hizo. Walakin fi tahrishi bainahum, kitu ambacho shetani wakifanya sasa kwao ni kutia chuki, utesi. Hii ndiyo kazi ambayo kwamba shetani yoifanya. Ashajua kwamba hawezi kuabudiwa na Waislamu, Ashajua kwamba wenye kuswali hawezi kumwambia iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, lakini kwa kuwa ashatambua hilo, akaona kazi ambayo kwamba atakwenda kuifanya ni kutia chuki kati ya wenye kuswali. Ikawa yule asiyetoa bismillahi atamtukia anayetoa bismillahi. Ikawa yule ambaye kwamba yufunga mikono juu ya kifua atamtukia anayefunga mikono chini ya kifua. Ikawa yule ambaye kwamba yuenda maulidini atatukiwa na yule ambaye kwamba maulidi hayataki. Yule anayekwenda kwenye khitima akatukiwa na yule ambaye kwamba khitima kwake haioni kama yasihi. At-tahrish bainahum, shetani hiyo ndio yuitaka kutia chuki kwa vile vile vitu vidogo vidogo, zile ikhtilafu zilokuwa kati ya Waislamu. Hapo ndipo shetani yoteka advantage na kukuonesha kwamba yule asiyekuwa katika misingi yako hakufai wewe kuwa naye, hakufai kula na wewe, hafai kuishi na wewe, hafai kutangamana na wewe na tangamano lolote. Kukaingia chuki kati ya watu kwa sababu ya zile ikhtilafu ndogo ndogo ambazo kwamba zipo kati yetu. Kwa utakuta kwamba jambo la chuki ni kazi ya shetani al-la'in. Bali watu wema wasema katika maneno yao, aqrabu ma yakunu al-abdu min ghadabillah, mwanadamu huwa karibu zaidi na hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala idha ghadhiba, pale anapokasirika. Pale mnapotokea kukasirikiana watu wawili, hapo ndio mko karibu zaidi na hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kadri mnavyopendana ndio kadri hasira za Mwenyezi Mungu ziko mbali zaidi na nyinyi. Manake ili Mwenyezi Mungu sisi atupende, ili Mwenyezi Mungu sisi atusikitikie na kuturahamu kila wakati, ni sisi tukae tukiwa twaelewana, ni sisi tukae tukiwa twasikizana, ni sisi tukae tukiwa tuko katika mahaba ya dini yetu, kwamba twathaminiana sisi kwa sisi katika hali zetu. Mtume akasema katika hadithi, innal ghadaba minash shaitan, hizi hasira zatokamana na sheitani. Wa inna shaitan, na hakika huyu shaitan, khuliqa minan nari, ameumbwa kutokamana na moto. Wa innama tutfa'u an-naru bilma'i, na hakika moto huzimwa kwa maji. Fa idha ghadiba ahadukum, basi mmoja wenu anapotokea akafikia mahali amekasirika, faliyatawadda, na atawadhi. Na katika hadithi tuambiwa endapo mmoja amekasirika na alikuwa amesimama, basi na akae. Kama alikuwa amekaa na alale kwa ubavu, na kama amekasirika ilhali alikuwa amelala kwa ubavu, apate japo tama la maji, kwa sababu hiyo huzima zile hasira ambazo kwamba yuko nazo katika moyo wake. Hasira ndugu zangu, bali Mtume utaona yule sahaba alikuja mwambia, ya Rasulullah, ausini, niusie, nipe usia. Alimwambia la taghlab, usikasirike. Faraddada dhalika mirara, yule sahaba akawa aregelea tu, ni usia Rasulullah. Kila anaposema ni usie, Mtume humwambia nini? La taghlab, usikasirike. Na kindugu yangu Muislamu, jiepushe na jambo liitwalo hasira, usimkasirikie mwenzako, lakini pia jua kujichunga heshima yako kwa mtu ambaye kwamba haithamini heshima yako wala hatambui uwepo wako mahali ulipo. Mtume aliwahi kuuliza masahaba, ma ta'udduna as-sur'ata fikum, nyinyi mwahesabu vipi hii miereka, mtu kushinda miereka mwahesabu, mwaona ni kitu gani hiki? Faqulna, masahaba sema, tukasema sisi, alladhi la tasra'uhu ar-rijalu, ni yule ambaye kwamba wanaume hawamshindi, yule ndo aitwa mtu, yani mtu mwenye nguvu, yule ambaye kwamba kila akipigana hashindwi, huyu ndo ana nguvu. Mtume alayhi salatu wasalam akawaambia masahaba, laisa dhalika, si hivyo mnavyofikiria, walakinahu, lakini alladhi yamliku nafsahu inda alghadab, yule ambaye kwamba aweza kuimiliki nafsi yake wakati wa hasira, huyo ndiye mwenye nguvu. Mwenye nguvu si yule mwenye kupigana miereka akawabwaga watu 50 kwa dakika 5, lakini yule ambaye kwamba anapokasirika akaweza kuimiliki nafsi yake, huyo ndiye ambaye kwamba ana nguvu katika kipimo cha Uislamu. Sasa ndugu zangu, kwa kuwa hasira ni shetani, na shetani apenda kutufanya sisi tukakosana, shetani ataka sisi tufikie mahali tuzozane, tusisikizane. Yuko mbioni katika kutekeleza kile ambacho kwamba alikiahidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mtume alayhi salatu wassalam akatupa tiba ya hasira. Umekasirika kunywa maji, umekasirika tawadha, umekasirika oga, umekasirika fanya hivi, bali jijaribu katika maisha yako usiwe ni mtu wa kukasirika ovyo ovyo. Sasa ndugu zangu, sababu ambazo kwamba zafikisha wanadamu katika kuteta, Sababu ambazo kwamba zafikisha wanadamu katika kukasirikiana ni vitu gani ndugu zangu? Sababu ya kwanza ndugu zangu ambayo yafikisha sisi wanadamu katika kuteta tukawa mpaka salamu hatupeani, annamima. Kwanza utongelezaji, maneno ya huku kupeleka huku, maneno ya huku kupeleka huku. Haya maneno huleta chuki kati ya watu, yawe ni ya ukweli, yawe ni ya urongo, lakini ile nafsi ya kutoa maneno kuyapeleka mahali, ile nafsi ya kutoa maneno kumpelekea alokuwa hayuko katika kikao, tayari ni moja kati ya sababu ambazo kwamba zaleta utesi kati ya wanadamu. Na tukiwa ni Waislamu twaepushwa na jambo la kutongeleza. Mtume akisema katika hadithi, la yadkhulul jannata namamun, haingii peponi yule mwenye kutongeleza. Na wako watu ambao kwamba hawezi akakaa isipokuwa ni kukupelekea maneno kwa ule akupendaye asikupende. Wangapi wameposa na posa zikakubaliwa zikapangiliwa kwamba siku fulani ndio itakuwa nikah. Mtu from nowhere akatoka akaenda kwa familia yake na mke, nyinyi mwamjue yule kijana alokuja kuposa? Ah, amekuja Muislamu. Sema nyinyi hamjui yule, babake ni mtawi yule, nyinyi hamumjui yule, mtu fulani wake yuko hivi na hivi. Sasa maneno yakaingia, maneno yakaingia, maneno yakaingia. Wale wenye mke wakasema hatuwezi kuwapa familia ambayo kwamba watu wao ni wachawi, hatuwezi kuwapa mtoto wetu familia ambayo kwamba wana hili na lile, pengine hakuna, lakini kwa maneno yatakavyopelekwa na labda pengine ushahidi atakavyoutengeza, wale watu chuki zikaingia, na hakuna watu ambao kwamba watachukia kama watu walionyimwa mke kwa sababu ya sababu ambazo kwamba hazipo. Kifikia hapo tayari kati ya familia iliyoposa na familia iliyoposwa kuingia chuki kati yao na utesi waendelea. Sababu nini? Annamima, watu kuleta maneno ya utongelezaji katika jamii na katika familia. Tuambiwa marra nabiyu biqabraini, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipitia makaburi mawili. Makaburi yale aliyoyapitia ndugu zangu, akamwambia masahaba radhiallahu ta'ala anhum wardahum, innahuma la yu'adhabani, hawa wawili ndugu zangu wanaadhibiwa, hawa wenye makaburi mawili wanaadhibiwa. Wama yu'adhabani fi kabirin, na hawaadhibiwi katika jambo kubwa ambalo kwamba wanalifikiria wanadamu, bal innahu kabir, lakini ni kubwa, ingawa wao waliona ni jambo dogo sana. Akasema amma ahaduhuma, ama mmoja kati ya hawa wawili, kana yamshi bin namima, alikuwa akitembea na kutongeleza watu, akitembea na kutia fitna kati ya watu. Wa amma al-akharu, na ama huyu mwingine, kana la yastabri'u min al-bawli, ilikuwa hajiepushi na haja ndogo. Takwenda chooni afanye haja zake, haja hazijamalizika kutoka, ameregesha dhakari yake ama nio yake ndani ya suruali yake, mikojo ikamwagilikia, akaja kwenye ibada akatekeleza ibada wakati nguo zake ni chafu. Kisha akaona ni kitu kidogo sana. Sasa Mtume asema hawa wawili wanaadhibiwa. Kinachowafanya waadhibiwe, huyu mmoja alikuwa ni mtongelezaji, atembea na kutia fitna, atembea na kutia maneno kati ya watu. Ndugu zangu, sababu ya kwanza ni sababu ya nini? Utongelezaji katika jamii, maneno ya fitna. Abdullah ibn al-Mubarak aliwahi kuletewa maneno, akamwambia kuna bwana amekusema kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa. Yule bwana akaona kwa kuwa ninamletea habari kama hii nitakuwa na nafasi kwake. Abdullah ibn Mubarak akamwambia, hivi sheitani hakupata wa kumsaidia ila wewe ndugu yangu Muislamu? Hii ni kazi ya sheitani hii, yanzighu bainahum, atia chuki kati yenu. Sasa ukaona sheitani hakupata mtu ambasada wake wa kufanya hii kazi ila wewe ndugu yangu Muislamu. Na wenye kusema wasema, man naqala ilayka akhbaran, yoyote ambaye kwamba atakuletea maneno, fa'lam annahu sayanqulu minka akhbaran, jua kwamba hata kwako wewe pia atatoa maneno yapeleke mahali. Anayekuletea pia atatoa kwako yapeleke kwengine. Sasa kuwa makini sana na watu kuletea maneno, kuwa makini sana na watu kuletea fitna katika jamii. Yule ana hivi, yule ana hivi, yule ana hivi. Chunga sana na watu sampuli hiyo. Qur'ani yatuambia in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, anapowajilieni mtu na habari ya aina yoyote, tafuteni uwazi, tafuteni ubainifu. Nini lengo? Antusibu qauman bijahala, mtakuja kufikia mahali muadhibu watu kwa ujinga. Umuache mkeo kwa kosa la kipuuzi, Umkose rafiki yako kwa jambo la kipuuzi. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, kisha baadaye mkapambaukiwa kwa mlichokifanya mkaanza kujuta, kumbe ilikuwa ile maneno ya urongo bwana, angalia amemwacha mke wangu talaka tatu, kumregelea siwezi mpaka akaolewe mahali, mimi nishamkosa mke. Na yule ambaye kwamba ametia maneno lelo litaka lishakamilika. Annamima, ndugu zangu, utongelezaji ni moja kati ya sababu ya kwanza kabisa ya kuleta utesi kati ya wanadamu. Viko visa vingi katika hili, lakini tuende sababu ya pili ndugu zangu, ili tuweze kupata kila sababu na yale ambayo kwamba yatufikisha sisi kwenye kuteta. Sababu ya pili ndugu zangu, aljidal, mijadala hii ime ya kidini au ya kijamii. Watu huko sana sababu ya mpira. Mmeenda mpirani mkaangalia mpira, inshallah ni jambo labda la kuenjoy kama labda wenyewe wanavyosema. Kisha baada ya pale mkaja mkapatana kwenye vikao sasa. Umeona bao ya jana? Ile bao bana ilikuwa bao ya kimataifa. Hapana bana, wachezaji wale bana wenyewe wanawake na mwanaume. Sasa yule ambaye kwamba yuambiwa wachezaji wa timu yenu ni wanawake, ana mapenzi na ile timu yake. Tatuhitaji si wanawake bwana, na tuwapiga mbili bila. Hapana, amewabeba bana yule ninio. Basi mkajadiliana mpaka mwisho ikawa ni chuki, mkapigana, utesi ukaingia. Jidal, masala ya kidunia kwanza. Bali leo kuna mijadala ya kidini. Watu wakakaa mahali kuja kujadiliana kwamba je, kunuti yafaa ama haifai? Watu wakakaa wakajadiliana, kunuti yafaa ama haifai. Sasa wale wenye dalili wakaeleza na wale ambao kwamba dalili zao wakaeleza, kisha baadaye wafuasi wakaingiwa na chuki. Kwa nini mashehe zetu au ulama wetu waambiwe hawakusoma, na wale nao kwa nini waambiwe hawakusoma? Chuki zikaingia kati yao. Hii mijadala ndugu zangu ni kitu kimoja kibaya sana, isipokuwa mijadala ambayo kwamba ndani kutakuwa na kheri. Mijadala ipo. Saidina Ibrahim amejadiliana na Namrud na wangapi na wangapi. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam amejadiliana na Makuraish, lakini ilikuwa ni mijadala ndani yake ilizaa kheri. Mijadala yetu ya leo tunapokuja kujadiliana kuhusu jambo fulani, baadaye lile jambo baada ya mjadala litaleta chuki na utesi na vita, watu wakatetana kwa sababu tu baada ya mjadala kulitokea maneno machafu na maneno maovu, kila mmoja akamkata mwenzake. Jambo la tatu ndugu zangu, katika mambo ambayo kwamba yaleta utesi na kuteta jamii, ittiba'ul hawa, mtu kufuata matamanio ya nafsi yake. Yani yeye hataki ushauri, yeye hataki mawazo ya watu, yeye kile ambacho kwamba nafsi yake itamwambia chafaa, hicho ndicho kifaacho. Hata akajiliwa na wangapi watakaokuja kumwedhea, lakini hatoelewa as long as yeye amefikiria hivyo na ameamua hivyo, ndiyo hivyo. Ittiba'ul hawa, mtu kufuata matamanio ya nafsi yake. Mtume akasema thalathun muhlikatun, kuna mambo matatu yaangamiza. Mtu akiwa nayo au jamii ikiwa na mambo matatu, jamii hiyo itaangamia. Au mtu akiwa na haya matatu, mtu huyo ataangamia. Akasema jambo la kwanza kabisa, shuhun muta'un, uchoyo wenye kusikizwa. Kuna watu ni wachoyo maprofessional katika uchoyo wao. Kiingia ndani ya nyumba ulikuwa wala chakula kitafitwa, na wana story sana hawa watu hao, huwa atakupigisha story mpaka utachoka wewe uende zako. Kisha kwenda zake mwenyewe atoe chakula chake ale. Tuambiwa kuna bwana alikuwa apika zile ndumawe. Basi bwana mmoja akifika ndani akagundua kwamba bwana yuapika. Sasa kwa kuwa yeye ni mchoyo, akaona hapa chakula kisiive, ikawa kazi yake ni kuongeza maji. Wewe utangoja mpaka utachoka uende zako. Yule ambaye kwamba ankuja ni mgeni akagundua huyu bwana ni mchoyo, akiongeza maji yeye huongeza kuni. Yeye akiongeza maji huyu ongeza kuni. Kila ikikauka huyu ongeza maji ongeza kuni. Mwisho ikafikia mahali zile nduma zikaiva mpaka zikawa ni urojo, haziliki tena. Bwana akaaga akaenda zake. Sasa yeye akakosa na ule pia akakosa. Mimi hukunipa na wewe pia hazikufaa hizo ndumawe. Sasa kuna watu shuhun mutaa, watu wachoyo na ule uchoyo wao wausikiliza na ni maprofessional katika uchoyo wao. Shaingia ndani ya nyumba, mke atakuandaa chakula, karibu ustadhi, hivi na hivi. Yule bwana ustadhi, pole bwana, nina mahali naenda mara moja, lakini nitarudi baadaye. Sasa wewe taonana.
Yule mke pale pale hata hakuficha, akasema mume wangu ni mchoyo, hapendi kula na wageni, hivi ameshaondoka ili tu aekewe chakula peke yake, aje ale peke yake akirudi. Mambo kama haya ndugu zangu yaangamiza. Mbali na kuangamiza, pia yaleta utesi. Si vizuri wewe kuthamini chakula kuliko mtu. Chakula ni nini? Mpaka leo hiyo yaweza kukosana na mtu sababu ya kopo la pilau, kopo la uji, tembe ya tende, mkosane, kikombe cha kahawa, mkosane. Kitu gani? Wa hawa muttabaun. Jambo la pili Mtume asema ambalo kwamba laangamizi ni nini? Matamanio yenye kufuatwa. Nafsi yako yataka ikafanya, nafsi yako yajisikia kufanya ikafanya. Angalia, kuna hizi nafsi Mwenyezi Mungu amezitaja kwenye Qur'ani. Kuna hii an-nafsul lawama, nafsi yenye kujilaumu, ya kuamrisha fanya, ukishafanya ya kurejelea tena, ya kulaumu wewe mwenyewe. Nafsu inakuja ile amara bisu, mwanamke huyu amekubalia, lala naye, wala naye wamjaza mimba, washikwa wafungwa, ukishafungwa uko jela pale, wajilaumu, ya raiti sikufanya. Yaja ile nafsu lawama sasa ya kulaumu tena, bora nisingefanya. Pige bastola bwana, atakuchezeaje na una bastola wewe? Wampige, wamuua. Ukishamuua wafungwa wewe, sababu umeua wewe. Nafsu lawama inakuja, yaanza kukulaumu. Mambo kama haya ndugu zangu yaleta utesi katika jamii, yaleta watu kuteta, kufuata matamanio yenu. Mtu usifuate matamanio yako, usiangalie nafsi yako impenda ikafanya, angalia nitaeleweka vipi au jamii itachukulia vipi. Idha aradta an taf'ala al-amra fatadabbar aqibatahu. Mtume asema ukitaka kufanya jambo fikiria mwisho lile jambo na tija yake, result ya ile unalolifanya ni nini. In kana khairan famdhi, ikiwa waona result ya unalolifanya ni mzuri fanya. Wa in kana sharran fantahi, na ikiwa waona result ya utakalolifanya ni mbaya acha. Hata kama ni jambo la manufaa katika jamii, lakini baada ya kuona kufanya jambo kama hili pamoja na manufaa yake, lakini italeta madhara makubwa kuliko manufaa, chana hilo jambo. Hawa muttaba wa ijabu almar'i binafsihi, na mtu kujiona yeye mwenyewe kwamba kila anapokaa hujiona yeye ni mtukufu, ni mwema kuwaliko wengine. Haya ni mambo ambayo kwamba yaangamiza na yaleta utesi katika jamii. Jambo la nne ndugu zangu, katika mambo yenye kuleta utesi, asabia, mtu kuwa na ukabila, ima iwe ni ukabila au mji au lolote ambalo kwamba mtu atalifanya, lakini faida yake ni kwamba yaleta manufaa ya upande aliyoko yeye peke yake. Haya ni mambo ambayo kwamba yaleta utesi katika jamii zetu ndugu zangu. Mtume akasema katika hadithi, man qutila tahta rayatin immiya, yoyote atakeuliwa katika bendera ya ujinga, yad'u asabia, yuwalingania ukabila, au yansuru asabia, au yanusuru ukabila, faqitlatun jahiliya, kuuliwa kwake ni kuuliwa kwa jahilia, manake haina hukumu kwa Mwenyezi Mungu, hana makosa mwenye kumua mtu kama huyo. Wako watu wenye ukabila, hata maustadhi wa madrasa wako baadhi wana ukabila. Mimi ni Mpokomo, naletea wanafunzi kufundisha, wanafunzi wa kabila langu nitawafundisha vizuri zaidi kuliko ambao kwamba si wa kabila langu. Mimi ni Mgiriama, ninapoletea wanafunzi nitaangalia hawa Wagiriama wenzangu nitawafundisha vizuri kuliko wale ambao kwamba sio Wagiriama. Mimi ni Mwarabu, wanaponijilia watoto nitaangalia hawa Waarabu wenzangu nitawafundisha zaidi kuliko ambao kwamba si Waarabu. Mpaka madrasa ukabila umeingia. Bali tushaona madaris kadhaa kwamba hufikia mahali hata ile rakmu ya kwanza, ya pili na ya tatu katika hafla, mtu akaona kabisa kwamba aliyeshika hii namba si kabila langu, akamnyima ile namba akampa mtu ambaye kwamba ni kabila lake, kwa sababu akiangalia zawadi isiende kwa kabila jingine, hata zawadi ije kwa kabila langu, yule ambaye kwamba ni mtu wangu. Bali maustadhi hufikia mahali mpaka namba akawapa watoto wake, kama mtoto wake amefeli, lakini akiangalia, mtoto wangu amefeli astajiki, hapana, hata namba hii kwa kuwa si mwanangu, lakini nitampa mwanangu. Asabia, ndugu zangu, ukabila. Mtume asema innaha muntina, ukabila ni uvundo. Sifikie mahali mtu akanusuru ukabila. Kabila lako lina nini? Limekunufaisha na nini? Ulituma application wewe uwe kabila hilo? Ulimuomba Mwenyezi Mungu akutie katika kabila hilo?
Umekuwa hapo, heshimu ni kabila lako, lakini usiwe na kitu ukabila. Kisikubebe hichi kitu katika maisha yako ukaishi nacho, kwa sababu chaleta utesi, chaleta watu kukasirikiana. Kuna bwana ameenda kuposa mahali katika baadhi ya nyumba za watu wenye senti zao. Kifika akaulizwa, mkabila gani bwana? Amini Mmijikenda. Amba kwa hilo tu upati mke. Hilo peke yake. Senti unazo mashallah, una ilmu mashallah, wafanya poti wewe, maana una senti wewe, senti yako, lakini kwa kuwa ni Mmijikenda, hilo peke yake hatuwezi kupa binti yetu sisi. Ule ukabila. Sasa ni bora ampe mtu kabila lake, lakini mwenda wazimu, hajielewi, lakini kwa kuwa ni kabila langu huyu, atazaa watu rangi zetu, hata tumpe huyu huyu kuliko tumpe huyu, hata kama ana nafasi ya kumwangalia binti yetu vizuri, lakini atatuzalia watoto hapa black and white, hatutaki. Sasa ndugu zangu, tuwateni ukabila katika jamii zetu. Madrasa ukabila umeingia, misikitini ukabila umeingia, mtaani ukabila tuko nao, mpaka maduka ambayo kama twayaeka. Utaona watu fulani watakwenda kwenye duka la mtu fulani, sababu duka lile la mtu kabila letu, labda hata hakupi unga bure. Unavonunua kwa Mgiriama utanunua vile vile kwa yule Mswahili, utanunua vile vile kwa Msomali, vile vile kwa Mmasai. Bei ni ile ile moja, lakini waona bei ile ya pesa yangu hii haina haja niipeleke kwa mtu ambaye si kabila langu, bora niipeleke kwa mtu ambaye kwamba ni kabila langu. Ndugu zangu, ukabila waleta utesi katika jamii. Jambo la tano katika mambo yenye kuleta utesi, suu dhanni, mtu kuwa na dhana mbovu. Yaani kila kitu wewe wakifikiria vibaya, kila kitu wewe dhana yako ya kupelekea mahali pabaya. Mwenyezi Mungu asema, ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'dha adh-dhanni ithmun, enyi mloamini jiepusheni na wingi wa kudhania dhania, acheni kumdhania mtu, acheni kumdhania mtu dhana mbaya, kwa sababu baadhi ya dhana ni uovu. Bali Mtume katika hadithi yasema, iyyakum wadhann, na watahadharisheni nyinyi na kudhania dhania, fa inna dhanna akdhabu alhadith, kwa sababu dhanna ni habari za urongo. Simdhanie mtu. Bali na wewe pia Muislamu usijiweke mahali pa kudhaniwa vibaya. Man arradha nafsahu lituhami fala yalumanna man asaa dhanna bihi, mwenye kujiweka nafsi yake katika mahali pa kutilia shaka asimlaumu atakemdhania vibaya. Wewe ni ustadhi, wewe ni mtu na heshima zako, wewe ni mzazi, wewe ni baba, wewe ni mama, waheshimika mtaani. Tukuone vichochoroni huko na kijana, tukuone vichochoroni huko na mtu fulani, kisha wataka sisi tukusikudhanie vibaya. Baadhi ya ulama wanasema mara nyingine mtu hudhaniwa vibaya kwa sababu matendo yake yeye mwenyewe. Baada ya tarawehe wangoja nyumbani, mkiwa ameshajiandaa kungoja, baada ya daku kuna daku lingine, wewe uko vichochoroni huko, alafu wataka watu wakikuona wasikudhanie vibaya. Uko wapi wewe saa hii? Wafanya nini? Lakini yote tisa, ndugu zangu, tujiepushe na dhana mbaya kwetu. Acha kumdhania mtu dhana mbaya, kwa sababu itakufikisha mahali siku ukija ukibainikiwa na ukweli utajikuta kumbe hata nilimdhania makosa maskini. Hana hilo, hana kosa hilo, hana makosa hayo, wala hana aibu hiyo. Tuacheni kudhaniana dhaniana vibaya, ndugu zangu. Na jambo la mwisho, jambo la sita, ndugu zangu, hubu riasa, jambo ambalo kwamba laleta utesi katika jamii, mtu kupenda ukubwa. Kuna watu katika jamii wapenda ukubwa, wapenda uongozi, awe mwanamke awe mwanamume, lakini hawezi akiingia kwenye chama atakaye ndo awe chairlady hapo. Kama mwanamume lazima awe chairman, bila hivyo hakukaliki. Lazima yeye awe kiongozi, lazima apewe uongozi, ima ni treasurer au secretary au ni chairman, lazima apewe uongozi fulani ndio muishi. Bila hivyo mutateta. Hubu riasa, watu kupenda uongozi. Hili ni jambo limetia utesi kwingi sana, na baadhi ya watu hutaka uongozi na hawana nyenzo za kuongoza. Hakusoma skuli, hakusoma madrasa, masala ya takadini yeye hakufika madrasa kabisa. Qur'ani yake ni mbovu na hadithi pia hazitambui, lakini atakawe chairman wa madrasa, atakawe kiongozi wa msikitini, hajui lolote, hakusoma, lakini atakaongoze mambo ya kisomi. Hubu riasa. Na Mtume alayhi salatu wassalam amewataja watu wao hatari zao. Bali mmoja katika ulama Fudail ibn Iyadh asema, ma min ahadin, hakuna mtu yoyote ahabba riasa, Amependa uongozi illa hasada, isipokuwa atahusudu. Mahali atanyimwa uongozi ataanza kuwa na hasad kwa wale watakaoupata uongozi. Wabagha, atadhulumu kwa namna yoyote ili aufikie uongozi autakao. Watatabaa uyuba nnasi, kisha ataanza kufuatilia aibu za watu endapo hatapata uongozi, awaambie nyinyi yule mmempa uongozi hafai, ana hivi ana hivi ana hivi ana hivi ana hivi. Tatabaa uyuba nnasi, man tatabaa aurata akhihi tatabaa Allahu auratahu, yoyote mwenye kufuatilia aibu za mwenzake Mwenyezi Mungu atafuatilia na aibu zake. Takaa wewe kila siku watangaza aibu za watu tu, iko siku Mwenyezi Mungu atakufedhehi mbele za watu, kuonesha Yesu yawaambia yenu yake ya watu na yake ndiyo haya ambayo kwamba hamuyatambui wala hayasemi. Idha aradta an tadhkura uyuba ghairik fadhkur uyuba nafsik, unapotaka kutaja aibu za mwenzako kwanza anza na yako. Tuambie jamani, mimi mmeachwa ndoa 10, huyu nilionaye ni mume wa 11. Au jamani, mimi wanawake hunikimbia kwa sababu ya hivi na hivi na hivi. Usiende kutuambia aibu za wengine, msimuone vile yule ana hivi, msimuone vile yule ana hivi. Na wewe una lipi? Tuambie. Hubu riasa, ndugu zangu, kuna mahali hufikia ikawa ona mambo yaharibika, na labda una uwezo wa kuongoza hayo yaharibikayo, omba uongozi. Saidina Yusuf alipokuja kufikia mahali akaona hapa ilipofikia hakuna kiongozi aweza kupeleka haya mambo, alisema ij'aluni ala khazaini al-ardh, nipeni mimi huu uongozi wa hizi hazina, kwa sababu alikuwa yuona kuna dharura yeye kutoa ule uongozi. Lakini mahali ambapo kwamba hakuhitajiki wewe kuchukua uongozi, wala sio lazima, usiwe na pupa ya uongozi. Huu uongozi ndugu zangu, watu walikuwa wakiukimbia haswa, bali tuambiwa Ibn Umar asema la tasalil imara, usiombe uongozi. Fa in sa'alta wukilta, unapoomba uongozi utawakilishwa. Ulitaka tukupe uongozi wewe, tufanyie sasa. Wa in utita uinta, lakini ukipewa uongozi bila ya kutafuta watu watakusaidia. Tumempa wenyewe huu MCA, tumsaidieni apeleke uongozi wake. Lakini ulikuja wewe ukatuambia nipeni mimi MCA, nataka mimi ugavana, nitawafanyia hili na hili. Yafikia mahali viongozi walaumika kwa sababu walikuja kutaka ule uongozi wakituahidi kwamba watatufanyia, kisha baadaye wakaepuka kile walichotuahidi. Pale ndio utesi waanza, tuwapendi tena viongozi wetu, kwa sababu walikuja wakatuambia tupeni tuwape, tukawapa wao, wao hakuturegeshia ile ahadi waliotupa. Ndugu zangu, utesi unakuja kwa sababu ya jambo jingine, mtu kupenda kuongoza. Wako watu sifa zao ili muishi lazima awe kiongozi. Majumba mangapi leo yaharibika kwa sababu wanawake wataka yeye awe juu ya mume, hata kuongozwa, hata kuambiwa, hata kuulizwa. Akitaka kutoka buibui lake huyo, uenda wapi? Ah, bwana tulia, na mahali hapo. Na akijisikia atakwambia tu niko njiani nenda mahali fulani. Sababu gani? Ana ile tabia ya kupenda kuwa juu, ye hataki kuwa chini siku zote, na ni mwanamke, ataatwa mara 20 huyo, au atakimbiwa na mume. Kwa sababu gani? Anale mabavu ya kutaka kufanya jambo wakati hana uwezo, na ni utesi ambao kwamba yuenda kufanya. Ndugu zangu, jambo la mwisho katika mambo ambayo kwamba yaleta utesi, annajwa, kunong'ona. Na hili ni jambo ambalo kwamba leo lina madhara makubwa sana katika jamii. Mtume asema idha kuntum thalatha, mnapokuwa watu watatu, fala yatanaja thnani duna thalith, wasinong'one watu wawili bila yule mwenzao watatu, fa inna dhalika yuhzinuhu, lile la mhuzunisha yule mwenzenu. Mimi kabila langu tuko watu watatu, watu wawili ni kabila moja, huyu mmoja si kabila letu. Tukaanza kunong'ona kikabila chetu, huyu mmoja asisikie asielewe. Hata kama tulikuwa tuzungumza jambo la kheri, yule bwana ataona watu wanisengenya tu, kwa sababu kusingekuwa na dharura ya kubadilisha kabila kama ingekuwa mazungumzo yanayozungumza mimi pia yanihusu. Kwa kuwa haya mazungumzo yalikuwa hayanihusu, ndiyo maana kabila ikabadilika, wakazungumza kikabila chao, kisha wakaanza kucheka, kisha ndio kazungumzwa kabila ambao kwamba wameelewana wote watatu. Mtume tukataza hili, mnapokuwa watu watatu msizungumze ela kwa lugha ambayo kwamba mutaelewana nyote watu watatu, sababu mnapozungumza wawili kikwenu, kisha eti baadaye ndio mwanze kumweleza, hakuna dharura ya kumweleza wakati kuna lugha ya kuwasila nyote watatu kwa mara moja. Ndugu zangu Waislamu ni ndugu sote kwa jumla, twafaa tupendane, twafaa tusikizane, twafaa tushirikiane, twafaa tushauriane. Innamal mu'minuna ikhwa, hakika Waislamu wote ni ndugu. Fa aslihu baina akhawaykum wattaqullah, tengezeni ule undugu wenu na mumche Mola Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni baadhi ya mambo ambayo kwamba tukijiepusha nayo Basi tutafikia mahali undugu wetu uwe ni undugu mmoja wa nguvu sana. Lakini haya ndiyo mambo ambayo kwamba yaleta utesi katika jamii zetu, kupenda ukubwa, habari za kuambiwa na mengi ambayo kwamba tumeyataja katika tuliyoyasema, tujiepusheni nayo. Endapo tutashikana nayo, basi tutakuja kufikia mahali twajisema ni Waislamu, tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta, utawadhania ni wamoja wakitoka misikitini kwa kanzu zao, lakini nyoyo zao ziko mbange mbange, mbali mbali, kila mmoja ana lake. Ndio pale yafikia mahali wahitajia watu kuja kushikana wewe katika dharura zako, wamkosa, wapata asiyokuwa Muislamu yuja kukushika mkono, mpaka wasema Waislamu hawana maana. Angalia, asiyekuwa Muislamu amenielewa, Waislamu wenzangu hawajanielewa. Hili ni jambo nimeliona mimi mwenyewe katika maisha yangu. Una dharura, wamfuata Muislamu mwenzako, ndugu yangu nikopeshe 1000, nitakuregesha tarehe 10, nitakuregeshea pesa zako. Hana. Wamfuata asiyokuwa Muislamu kwa kuwa jirani, ndugu yangu ni faina 1000, nitakuregesha tarehe 10. Yuwakupa kisha yakwambia hata usiwe na haraka kuregeshea, ile siku utapata utaregeshea. Hebu niambie, ikiwa idhini yako ni dhaifu katika moyo wako, wapi utakwenda wewe? Muislamu mwenzako amekunyima na hakukuona kwamba wafaa kukukopa, kukopesha, lakini asiyekuwa Muislamu amekupa, kisha akakupa na uhuru wa kukwambia kwamba ile siku utakayoweza kunilipa utanilipa, ni mwezi ujao, ni mwaka ujao, wala sitokusumbua, wala ujirani wetu hautoharibika kisa eti na kudai shilingi 1000. Ndugu zangu, tuutengezeni Uislamu wetu na tusijipambe na mambo ambayo kwamba yataleta utesi kati ya undugu wetu. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت ولي مولاها وأنت ناصرها على من عداها. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه.